Dia, nimeamua kukupigia namba nilifuta la shoga kanipatia, siyo siri shoga anayajua, zero distance kitandana na butua, anang'ang'ania ananyonya pia, makelele ndo sisemu tazani hatorudia.
Likunda.
Kuna muda.
Ah! Likunda.
Mwalivanda.
Hivi ndio wewe?
Ndio mimi. Niambie mambo yanaendaje?
Hey, bwana, unajua siamini.
Ndio hivyo tena, ndio mimi, ndio mwenyewe kabisa, wala hujabahatisha.
Oh, Yaani kweli nimeamini rafiki yangu milima ikutane, lakini binadamu tunakutana ise.
Nakutana. Haya za siku. Mambo yanaendaje?
Unajua yani bado natafakari kwamba hujabadilika bwana, uko vile vile na mwili wako ule ule.
Mwili gani mwili sivyo umeshakwisha mpaka makasabara hayo bwana.
Uishi wapi bwana, unazidi kupiga pesa vile vile bwana.
Hamna, sasa hivi hamna hela. Yaani unakula kidogo kidogo unaweka. Yaani yenyewe sasa hivi ngumu ndugu yangu.
Yaani unajua nilikuwa nipo dukani nikawa nasema kwamba huyu sio Likunda huyu. Nasogea kweli ni Likunda bwana. Yaani siamini. Sasa umefuata nini maeneo yetu huku?
Bwana mimi huku ni nyumbani. Mimi nakaa hapo Bondeni.
Bondeni hapa?
Hapo Bondeni ndio nyumbani kwangu.
Wasema kia Mungu bwana.
Ndio nakwambia mimi yaani sio mwenyeji sana, lakini ndio niko hapo Bondeni.
Unajua hata mimi nakaa huku nimehamia na kama mwezi mmoja au mmoja na nusu hivi. Nimejenga hapo chini hapo.
Na wewe uko huku?
Nipo huku. Ndio maana nikasema unaniambia hapo chini, nikasema sasa ina maana Mungu ana malengo yake tukutanisha sasa.
Kweli inawezekana.
Mungu ana miujiza ise.
Inawezekana sana.
Huu ni muujiza unajua. Hii
Hey, karibu bwana. Karibu sana.
Likunda bwana.
Bwana, yaani
Unajua sijaonana na wewe muda mrefu mpaka nasema kwamba sasa hii ndugu yangu wewe.
hujakuwa tu rafiki yangu.
Yaani anyway, sasa hapo unafanya nini?
Bwana, yani hapo unaponiona hapa, hii gari ya kwangu. Si unakumbuka?
Hii ndio ile ya kipindi kile kwani?
Hapana, kuna kipindi kwamba nitaka kununua gari nyingine. Yeye nimemwachia mshemeji yako.
Okay, sijai kuiona hii.
Nimepoteza funguo. Hivi hapa nilikuwa naangalia mawe nivunje mlango kioo kile niingie ndani.
Likunda bado una hasira zile zile za kazini. Unajua wewe nakumbuka ulikuwa mkuu wangu wa kazi kwa miaka 10. Ulikuwa una hasira sana. Yaani ukitokea tu Likunda Likunda mzee wa mahenge, watu vijana wote wanabonyea. Eh? Sasa usitumie hasira hizo. Hivi vyombo ukitumia hasira vitakutia hasara zaidi bwana. Unatakiwa tu uwe na subira. Unajua mimi nafikiri hapa ni kumtafuta fundi ambaye ana utaalamu wa haya magari. Wanafungua.
Mwalivanda. Ipo simuone ile leo umefika hapo umeangalia hapo fundi hapo mimi nitapata wapi?
Yupo kuna kijana anaitwa Daudi yupo. Yuko maeneo haya.
Daudi.
Yupo, ni fundi mzuri sana huyo kijana. Ni fundi mzuri vibaya mno. Si umeelewa bwana? Nafikiri ataweza kufungua. Mimi nafikiri unatakiwa umpigie simu hiyo, nitakupa namba ya simu ili uweze kutengeneza hiyo gari yako bwana.
Sasa nishatengeneza mlango umefunguka mlango. Mimi naliondoshaje sasa ile gari? Na funguo sina.
Afu wewe mzee unafanyaga mjanja kweli, kumbe umegundua kumbe watu wa Mahenge vile vile washamba tu wa Pogolo. Yaani wewe kwenye movie uone hata watu wakiiba tu gari wanachumua nyaya kule chini wapiga starter moja jiwe nduki. Sasa una sosi gani bwana?
Ndio maana nikataka nivunje kioo niingie niendelee na mambo yangu.
Hapana, usivunje kioo. Ukivunja kioo usukani pia utauvunja mzee wangu.
Oh.
Usukani utaungoa au utauvunja. Kwa sababu wewe akili ulikuwa huna. Unajua sisi watu wa Mbeya tuna akili zaidi ya wa nyinyi wa Pogolo.
Sasa matusi sasa wewe.
Hapana, nakutania.
Haya bwana, mimi nashukuru sana.
Utani wetu ndio ule ule bwana. Ila bwana mimi nimefurahi kukuona. Na sijategemea kukuona.
Asante.
Unajua nimekuja na shemeji yako, nilikuwa tunafanya fanya shopping hapo dukani na nanunua sio ni maji. Sophie. Sofia, njoo, njoo. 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 Njoo bwana, useme shemeji yako bwana. Huyu anaitwa Likunda bwana. Njoo. I say.
Karibu bana.
Bwana nashukuru.
Karibu sana.
Asante. Njoo, njoo msalimie shemeji yako. Njoo. Msalimie shemeji yako. Huyu ni kakaangu. Yaani huyu unavyomwona, msalimie shemeji yako bwana. Mbona unakuwa una nini unatumisha nidhamu mbovu?
Shemeji. Kwa shemeji.
Kwema, asante.
Karibu, karibu sana. Karibu. Karibu sana.
Bwana huyu ndio yule mke ambaye nilikutumia invitation mwaka jana, ukatoa tu mchango ukasema uko busy kuja harusini.
Na.
Ndio huyu.
Bwana we. Hongera sana. Yaani umepata mwanamke mzuri, mashallah. Na hivyo.
Nachagua. Mimi najua kuchagua bwana. Nachagua sana.
Hata mimi najua.
Osa bwana. Najua. Unajua ninachopenda huyu mwanamke ananiheshimu kupita maelezo. Alafu kingine naweza nikasema ni mwanamke ambaye namwamini katika maisha yangu kuliko ninavyojiamini mimi mwenyewe.
Yaani ukinipasua moyo wangu, mimi imani yangu ni 60% kwenye mwili wangu. Ila kwa huyu ni 100 ya 100.
Hongera sana.
Yaani ni mwaminifu mno na ni mpole, ni mchangamfu.
Hongera sana, yani hongera sana kwa kweli. Hongera sana.
Bwana Sofi, huyu shemeji yako anakaa hapa chini.
Hongera sana bwana.
Unajua nimekutana naye kama bahati tu, sijui nani ameniambia nije kwenye duka hili. Nakuta mara anazunguka amepoteza funguo ya gari, kumbe aisee.
Ah, ndio hivyo bwana. Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay. Basi haina neno bwana Likunda. Cha msingi hebu nigie namba yako. Wewe nakuja. Nenda nakuja. Umeona bwana? Nigie namba yako kwanza ni save kwa sababu nafikiri ilifitika kwenye ile unajua nilibadilisha simu.
Naona una mtambo mwingine.
Bwana tunajua 07
0782 82 tena.
82.
Sina haja na wewe tena, moyo wangu hauna feelings na wewe.
Dia, nimeamua kukupigia namba nilifuta la shoga kanipatia. Siyo siri shoga anayajua, zero distance kitandana na butua, anang'ang'ania ananyonya pia, makelele ndo sisemo tazani hatorudi.
Mwenye umbo nane. Una baya shemeji yangu.
Hivi Sako, una akili kweli wewe?
Kwani mimi mgeni kwako? Acha kuchukulia poa shemeji.
Emkelele wewe. Hivi unajua fika kaka yako amekuja. Yaani hii michezo nilikwambia iishe. Yaani iwe mwanzo na mwisho hii michezo kaka yako akija. Haya, kaka yako angekukuta hivi hapa.
Shamalizana naye blaza, maisha ya kweli. Shaongea naye ameshaisha.
Yameisha kuhusu nini?
Siku ni swala la boxer ile. Nishaongea naye shaisha. Alafu jue nini shemeji? Kwako mimi una baya, alafu mimi nimeshindwa hata kujizuia. Tumeshamaliza kiume. Kwa hiyo bwana shemeji, hapo yenyewe maisha ya kweli, maisha ya kiuni. Nimekanyaga mguu kwato kwato kama mgambo, nimekuja kwako wewe, si unajua? Hapo wenyewe kila nikikaa maskani, hata nikivuta nduki, mawazo yangu yote kwako wewe shemeji yangu. Kwenyewe nimekuja kwako wenyewe tena, nataka tena na tena na tena. Force hivyo kiutu uzima hapo wenyewe tunafanyaje?
Umesikia wewe mtoto? Tena ishia hapo hapo. Tena ukome. Tena ingewezekana kama maneno yanaweza kurudishwa kinywani, hilo neno lako lolitamka ningelichukua ningekurudishia lirudi huko huko lilipotoka. Maana yake nikilisikia hilo neno masikio yangu huwa yanazibuka kabisa. Tena Sako, naomba uelewe kitu kimoja. Nilifanya tu ile ili wewe utunze ile siri na mimi niwe tumemalizana kivile. Kwa hiyo hayo mambo mengine unayotaka kuyapelekea hayo, mimi sipo kabisa, sipo tena. Naomba uniache.
Umesikia kausha damu wewe? Wewe, mimi usiniweke roho juu kana kula tambi, sawa? Watu wanakuambia hivi, ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni, maisha ya kiume. Sasa sikilizia hapo nini kuonesha ndombolo, kasi wenyewe tumepaga, sisi wenyewe machizi. Alafu hatuwazi. Wakawa wanachukulia baridi, sasa mimi nampigia bwana wako, namuelekeza kila kitu yani hapo wenyewe maisha ya kweli.
Unanitisha yaani.
Ah, usijitia mipagao.
Sako, naomba unisikilize. Ukimwambia kaka yako kuhusu ile ishu, jua na wewe umo kwenye hilo kundi. Sijui unanielewa? Yaani umo kabisa kwenye hilo kundi. Maana yake usichokijua na wewe, wakati siku ile tunafanya vile, nilirekodi kila kitu. Sasa ehe, ulikuwa hujui?
Baridi tu maisha ya kiuni, mimi nawaza. Mimi siwazi maisha ya kiuni. Ha, mimi mtoto wa kiume, kisa kiume namalizika kiume. Shakuelekeza sasa mimi namcheki. Sio hapa naona kodi, mimi nampigia. Ni chizi, chizi kichizi mimi ninapokuelekeza.
Tajua mwenyewe.
We Sako, unataka kufanya nini?
Kwa maana yani ndombolo ninavyokuelekeza mimi unachukulia baridi, unachukulia poa. Mesha kuelekeza chizi kama chizi, lete dogo langu ni mcheki blaza.
Unajua we mtoto, usijikute umevurugwa kichizi. Umesikia? Yule ni kaka yako. Alafu tena unataka kumpa habari. Yaani umejitoa kila kitu. Hivi una akili kweli wewe?
Mimi nawaza mesha kuelekeza. Hapo wenyewe tuna kama hivi tunamalizana kiutu uzima, hapo si hivyo. Mimi nimetoka safari ya mbali ujue wenyewe. Yaani wewe huwezi jua mimi nitoka wapi ujue nakuja kwako wewe. Wewe unachukulia baridi nini? Acha kurusha shemeji, na usirushe kabisa bange zangu. Usirushe kabisa. Force hivyo kiutu uzima hapo wenyewe. Kama hivyo maisha ya kiume tutamalizana kiume.
Sasa Sako, naomba unisikilize. Nikikupa leo, naomba iwe mwanzo na mwisho kunisumbua. Sijui tumeelewana?
Sema hivyo wenyewe kama unakosea. Kama wenyewe ukweli umenibana kwa tunafanyaje sasa maisha ya kweli sasa hapo wenyewe. Baridi hapo kiutu uzima.
Nishike vizuri huko. Sako, umeona kitu ulichokifanya? Nakuuliza wewe umekiona? Sako, naomba unisikilize tena kwa makini. Yaani unavyoona mme wangu akiniacha, mme wangu akifanya chochote kile kunihusu mimi, Sako, ujue kuna vita. Yaani tena kuna vita kubwa sana walioianzisha. Na vita yenyewe haiishi leo.
Sema wenyewe baridi hapo wenyewe shemeji, ishatokea hapo wenyewe. Tunamalizana tu kiutu uzima, si mtoto wa kiume mwenyewe pia mtoto wa kiume shemeji yangu, tutamalizana tu kiutu uzima hapo wenyewe. Hamna madharau yote atotokee. Wewe niamini mimi hapo wenyewe.
Hivi unajua nilivyoisumbukia hii ndoa? Unajua nilipataje hii ndoa? Au unaongea ongea tu? Nadhani ushanielewa Sako. Umenielewa tena kwa makini.
Moyo wangu, moyo kuupa thamani yake, kisa pochi ndo uniache. Hizi raha za dunia kwako sikupata zaidi ya kulia. Sina ubaya nawe, ila moyo wangu hauna fili.
Mzee Likunda. Mzee Likunda. Ah, bwana samahani kidogo. Samahani bwana, shikamoo mzee wangu.
Mwana, mbona hivi?
Ah, hapa. Kawaida tu.
Uko sawa sawa lakini?
Hapana, siko sawa.
Nini shida?
Nisiwe mnafiki mzee wangu, siko sawa.
Ehe.
Uko peke yako?
Ah, mimi niko peke yangu hapa ndani.
Ah, kwa kweli mimi nimechanganyikiwa, hata sijui nianzie wapi.
Na nini sasa?
Yaani sijui na nini, lakini na vingi sana kwa sababu nimekuwa mtu mwenye maswali na najiuliza itakuwaje.
Ehe.
Yaani hatima yangu sielewi mzee wangu, kwa sababu hawa wanawake sasa mwisho wa siku wanafanya vitu vya ajabu sana mzee wangu.
Wamekupiga?
Bora angenipiga. Hivi nakuaje binadamu unakuwa unampa unakabidhi mtu moyo wako, unampenda na kumheshimu na kukabidhi nyumba, lakini anakupiga matukio?
Mbona sikuelewi? Yaani bado unanizunguka zunguka. Shida iko wapi sasa? Unataka yani mimi nijue kwanza tatizo nini hasa ambalo linakusibu wewe?
Tatizo mzee wangu ni kwamba hawa wanawake ni watu ambao najuta kuwafahamu. Najuta kuwafahamu hawa wanawake kwa sababu mwisho wa siku nilimchukua nipate furaha mimi.
Nipate furaha, lakini leo naumiza moyo wangu mzee wangu. Nafanya nini? Naweka wapi sura yangu? Leo hawa majirani wakiniona mimi kama Mwaluvanda wananichukuliaje? Yaani huwezi amini, nimeshindwa hata kupiga kelele. Nimeshindwa hata kuwafanya watu wajue kwa sababu sijui cha kufanya. Unavyoniona nilikuwa nakwenda Mlandizi kwa mguu.
Mwaluvanda, hebu shusha kwanza pressure kwanza.
Pressure
Unieleze kwa sababu umekuja kwangu ili nikupe mawazo. Bado hapa sasa naona pressure inapanda, temper inaenda juu sana. Hebu shusha kwanza, shusha kwanza. Shusha kwanza ili tuweze kujua hapa tunaongea nini. Sawa.
iko hivi. Huwezi amini, nimemfumania mke wangu.
Umefanyaje?
Tena sio na mtu wa mbali kabisa, na mdogo wangu wa damu.
Ehe.
Sio wewe jangili, kafeli ulinkeli hadi ndugu